Wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara, tukujuze yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Teofrida John, karibu tuwe sote. Serikali imesema haijashindwa kuwapatia wananchi vitambulisho vya NIDA licha ya zoezi la kuwapatia wananchi hao vitambulisho kuchukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa. Rehema Yaga na taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamza Hamisi ameliambia Bunge kuwa si kweli kwamba serikali imeshindwa kutoa vitambulisho vya NIDA kwa wananchi waliojiandikisha zaidi ya miaka mitatu iliyopita, bali kulikuwa na changamoto zilizosababisha kuchelewa kutolewa kwa vitambulisho hivyo na kwamba kwa sasa vitambulisho hivyo vinaendelea kusambazwa maeneo mbalimbali ya nchi.
Mheshimiwa, ni kweli hili jambo lilikuwa limekwama kidogo, lakini tulikuwa tuna changamoto na sababu ya kwamba hivi vitambulisho vichelewe kidogo. Lakini kikubwa nimwambie Mheshimiwa kwamba bado serikali haijashindwa kuwapatia wananchi vitambulisho. Hivi ninavyokuambia vitambulisho vimeshazalishwa na tayari huko mawilayani vimeshasambazwa. Kikubwa ni kwamba kama kuna wilaya ambayo vitambulisho havijafika, basi tuelezane tujue namna ya kufanya. Lakini vitambulisho tayari vimeshapelekwa. Hivi ni hivi vinazalishwa kwa spidi sio ile ya kawaida, lakini kwa ufupi ni kwamba vitambulisho vinazalishwa na vitawafikia wananchi ili waweze kupata hiyo huduma ya vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Naibu Waziri huyo alikuwa akijibu swali la mbunge wa Cecilia Pareso aliyeitaka serikali iwaeleze wananchi kama imeshindwa kuwapatia vitambulisho vya NIDA. Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Hamza amesema kuwa serikali iko kwenye mchakato wa kuhakikisha kitambulisho cha taifa kinakuwa na taarifa muhimu za wananchi na kumwezesha kukitumia kupiga kura ili kupunguza gharama za kutengeneza vitambulisho vya wapiga kura.
Mifumo ya kitambulisho cha mpiga kura na kitambulisho cha taifa ili kutumia kitambulisho cha taifa katika uchaguzi wa kawaida na ule wa kielektroniki, yani e-voting. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi haya yatapunguza gharama kwa serikali katika kuandikisha na kutengeneza daftari pamoja na kurahisisha usimamizi wa wapiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawasiliano kati ya taasisi hizi mbili yenye dhumuni la kuiwezesha kanzidata ya NIDA kutumika katika zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura yameanza mwezi Machi 2022. Mazungumzo ya awali kati ya wataalamu wa taasisi zote mbili yenye nia ya kuunganisha mifumo hiyo miwili yamepangwa kufanyika kabla ya mwezi Mei 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio ya serikali ni kuona mfumo hiyo inaunganishwa ili kuwarahisishia wananchi kushiriki katika shughuli za uchaguzi na kuipunguzia serikali gharama katika uandikishaji na uchapishaji wa vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Latifa Bakari kwa tuhuma za kumuua mtoto mdogo aliyekuwa anaishi naye mwenye umri wa miaka 2. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja aitwaye Latifa Bakari mwenye umri wa miaka 33 kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa mdogo wake aliyekuwa na umri wa miaka 2 na miezi 4. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro anafafanua zaidi juu ya mtuhumiwa huyo.
Tuhuma hizi za mauaji zimefanyika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 maeneo ya Mabibo, ambapo mtuhumiwa huyu inadaiwa tarehe ambayo nimeitaja alimpiga kupita kiasi mtoto huyo mdogo na baadaye kusababisha kifo chake. Baada ya mtoto huyo kupoteza maisha, mtuhumiwa alichukua mwili wa mtoto huyo akauweka kwenye ndoo ya plastiki kubwa, akafunika, akachukua kiroba, akaweka ndoo ile na kwenda nayo mpaka maeneo ya Riverside kwenye mto ambapo aliutupa mwili huo. Baada ya majirani kutomuona mtoto huyo kwa siku kadhaa, walitoa taarifa polisi, ambao walianza kufuatilia kisa hiki na baadaye kumhoji kwa kina mtuhumiwa ambaye alikiri kufanya tukio hilo Kuwapeleka polisi mpaka eneo la tukio ambapo aliutupa mwili wa mtoto huyu.
Kwa upande mwingine, Kamanda Jumanne Muliro amesema kuwa jeshi la polisi limewakamata watu wanne kwa tuhuma za kujaribu kuhujumu miundombinu ya shirika la umeme TANESCO, ikiwemo nyaya aina ya kopa kwa lengo la kuziuza.
Watuhumiwa hawa akiwemo Omari Ali na Juma Suleiman walikamatwa baada ya kutuhumiwa kuharibu miundombinu, lakini baada ya kuhojiwa kwa kina walitoa maelezo ya jinsi wanavyoharibu miundombinu hiyo ya nyaya za TANESCO, na wakishachukua nyaya hizo walieleza wapi wanaziuza. Walikamatwa watuhumiwa wengine wawili aliyojulikana, mmoja kwa jina la Amos John na mwingine Mkoro Machange, na baada ya kupekuliwa maeneo yao wanayoishi walikutwa wakiwa na viroba vinne vya nyaya za kopa ambazo tayari zilikuwa zimechunwa, ambazo zote ni mali ya shirika la umeme la TANESCO. Vitendo walivyovifanya watuhumiwa hawa ni vya hujuma na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kali kuwa halitamvumilia mtu au kikundi chochote kitakachojihusisha kwa namna yoyote ile kujaribu kuharibu miundombinu ambayo imejengwa kwa manufaa ya umma, na atakayejaribu atakamatwa na mifumo ya kumfikisha kwenye vyombo vya sheria itazingatiwa. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Chama cha Waajiri Bora Tanzania ATE kimezindua tuzo za mwajiri bora wa mwaka ili kutambua mchango wa waajiri wenye msingi bora wa usimamizi wa nguvu kazi na rasilimali watu. Tupate taarifa kamili.
Akitangaza rasmi uzinduzi wa tuzo hizo zinazotarajia kutolewa mwezi Disemba mwaka huu, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania, Susan Ndomba, ameeleza lengo la kutoa tuzo hizo kwa mwaka huu wa 2022.
Ni zoezi ambalo lilianzishwa na Chama cha Waajiri Tanzania mwaka 2005, ambapo inalenga kutambua wanachama wetu waliofanya vizuri katika kuweka mikakati bora na thabiti katika kusimamia rasilimali watu na kufanya biashara kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa, lakini pia kufanya zaidi ya kile ambacho kimetolewa kwenye sheria, kwa sababu kwenye
Susan pia amesema kutokana na changamoto ya Uviko 19 iliyosababisha kusimama kwa tuzo hizo kwa miaka miwili, tuzo hizo zimerejea na maboresho ikiwemo kuongezeka kwa vipengele vingine.
tumeweza kurejea zile tuzo na vipengele ambavyo tulikuwa tunatoa kwa kipindi kile, ambapo kulikuwa na vipengele 27. Tumevirejea sasa hivi kuna vipengele 14 ambavyo vitakuwa vinashindaniwa, na ambapo baadaye pia kutakuwa na tuzo zitakazotolewa ambazo zitakuwa katika makundi 7. Na pia tumeweza tushirikiana na mshauri mwelekezi Profesa Kundi na timu yake, tumeweza kuzipitia upya na kuongeza. Kwa hivyo basi kwa mwaka huu utaona kwamba tumeweza kuongeza vipengele 4, na mtu anaweza kujiuliza kwa nini tumeamua kuongeza vipengele hivyo. Tumeviongeza vipengele hivyo ili tuendane na wakati tuliokuwa nao sasa. Tunajua kwamba kuna janga la uviko limetokea, kuna masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna masuala ya haki za wanawake na jinsia mahala pa kazi. Hivyo vyote tumeweza kuvizingatia. Kwa hivyo tu labda kwa kuwasomea tena, tumeongeza tuzo ya namna ambavyo makampuni yanakabiliana na majanga yanayotokea katika maeneo ya kazi, kwa mfano janga la uviko 19, managing during crisis, mabadiliko ya tabia nchi tutaita climate change au climate governance, tutaita kuna nyingine ya haki na usawa wa kijinsia, gender equality and equity, lakini pia ukidhi wa matakwa ya kisheria, compliance with the regulatory authority.
Aidha, mkurugenzi mtendaji huyo ametoa wito kwa waajiri kujitokeza kushiriki pamoja na kupata mwongozo wa ushiriki katika tuzo hizo.
Hicho kitabu kilikuwa kinatoa mwongozo kwa ajili ya wanachama wetu au wanachama au washiriki ambao wanataka kushiriki katika mchakato wa tuzo hii. Kitabu hiki ningewashawishi waajiri wengi zaidi Wale wanachama au wasio wanachama waweze kukisoma, kwa sababu zaidi tu ya kwamba kinatoa mwongozo wa jinsi ya kushiriki.
Tuzo ya mwajiri bora wa mwaka inalenga kuhamasisha waajiri kuendelea kurekebisha na kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali mahala pa kazi ambazo hufanyika kila mwaka tangu mwaka 2005. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Kampuni ya simu ya Airtel imemtangaza mwanamuziki Diamond Platnumz na msanii Joti kuwa mabalozi wa Airtel Tanzania. Tupate taarifa kamili.
Kampuni ya Airtel Tanzania kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano Beatrice Singano amesema kuwa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz pamoja na Lucas Lazaro Mhuvile anayejulikana kwa jina la kisanii Joti wameingia makubaliano ya kimkataba kuwa mabalozi wao wa Airtel Tanzania kutokana na kubalika na kundi kubwa la vijana wengi, hivyo watatangaza huduma zitakazotolewa na Airtel kwa kuwafikia Watanzania wengi.
Sisi kama kampuni ya simu za mikononi ya Airtel ni kwamba tumeona ni fursa nzuri kwa vijana hawa kuitangaza huduma ambazo tunazitoa, na kwamba huduma hizi ziko nchi nzima na huduma zetu ni za 4G, Super 4G ambazo ni huduma za internet. Tunafahamu kwamba Diamond mwenyewe anaitumia sana internet kwa shughuli mbalimbali. Basi tukasema kwa vile Diamond na Joti wanawakilisha kundi kubwa la vijana, basi tuwape nafasi ya kuweza kuitangaza Airtel.
Kwa upande wake, Diamond Platnumz amesema kuwa watahakikisha wanatumia juhudi na maarifa kubwa kuwa mabalozi wazuri wa kampuni hiyo ya Airtel Tanzania.
Ambao pia wana nafasi nzuri, lakini wakaona tuteue sisi, ni heshima kubwa kwetu na tutahakikisha kwamba tunakuwa mabalozi wazuri. Lakini pia niwapongeze sana sana kwa namna ambao wangekuwa watu wengine pengine wangeamua kutumia hata watu wa kutoka nchi zingine. Unajua watu wengine wanatumia hata watu wa kununua online, lakini wametuteua sisi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, wametengeneza fursa.
Mhadhiri katika idara ya historia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Albert Onyiego amewaasa wananchi wa Tanzania kuchangamkia fursa za utalii wa ndani kutokana na sekta hiyo kuendelea kufanya vizuri licha ya changamoto za janga la Uviko.
Baadhi ya maeneo mbuga muhimu kama Serengeti, kwa takwimu za mwaka jana ilikuwa shilingi 10,000 tu kwa mtu mzima, ilikuwa shilingi 5,000 kwa watoto umri wa shule miaka 5 mpaka 15, na ilikuwa bure kwa watoto chini ya miaka 5. Kwao tunaona jitihada ambazo serikali inajaribu kuweka katika ngazi ya sheria na sera, lakini pia nadhani tunakumbuka serikali imepiga hatua mbele zaidi, imeanzisha Safari Channel, kituo maalum cha TV katika kutangaza na kuhamasisha jamii kuhusu vivutio vyetu vya kitalii. Kwa hiyo kwa ujumla ninavyoona ni kwamba mwelekeo mpya kwa sekta ya utalii ni kwamba msukumo, serikali inaweka msukumo zaidi, inajaribu kuamsha hamasa kutoka kwenye jamii, vivutio na huduma mahoteli yanazidi kuimarishwa. Sasa hivi tuna hoteli za nyota 5 zinaongezeka, tuna Serena, Kilimanjaro, Kempinski, kuna Sopa Lodge kule Serengeti, Seronera, na huduma zinaendelea kuboreka, miundombinu inaboreshwa. Kwa hiyo tunaona jitihada ambazo zinaendelea za wazi katika kujaribu kuhamasisha sekta ya utalii ikue zaidi na zaidi, itengeneze ajira zaidi, uchumi zaidi, fedha za kigeni, na kuwahamasisha wananchi pia waweze kushiriki kwa mapana zaidi.
Na taarifa hiyo inatupa wasaa wa kuziangazia habari kimataifa, ambapo Ukraine imesema maelfu ya watu waliuawa katika uvamizi wa Urusi kwenye mji kusini mashariki mwa Mariupol.
Reuters imethibitisha uharibifu mkubwa katika mji wa Mariupol, lakini haikuweza kuthibitisha madai ya uhalifu au makadirio ya wale waliouawa katika mji huo muhimu ambao upo kati ya eneo la Crimea linalotawaliwa na Russia na maeneo yaliyoshikiliwa na waasi wanaotaka kujitenga ambao wanaungwa mkono na Russia. Kiongozi wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk inayoungwa mkono na Russia, Denis Pushilin, ameliambia shirika la habari la Russia RIA kwamba Zaidi ya watu 5,000 huenda waliuawa huko Mariupol, akisema wanajeshi wa Ukraine ndio walihusika na mauaji hayo. Akinukuu takwimu za utawala wa jiji la Mariupol, mpatanishi wa Ukraine anayehusika na haki za binadamu Lyudmila Denisova amesema wakazi 33,000 walirudishwa Russia au kwenye maeneo yanayoshikiliwa na waasi wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Russia. Russia Jumapili ilisema iliwahamisha watu 723,000 kutoka Ukraine tangu kuanzisha kile ilichokiita operesheni yake maalum. Na bunge la Pakistan Jumatatu limemchagua Shehbaz Sharif kama waziri mkuu mpya wa nchi hiyo, siku moja baada ya kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu wa sasa Imran Khan kumwondoa madarakani na hivyo kumaliza miaka 4 ya serikali yake ya ushirika. Sharif alipata kura 174, mara mbili zaidi ya kura zilizokuwa zikihitajika ili achaguliwe na bunge la taifa lenye wabunge 342 na baadaye alikula kiapo, zoezi lililosimamiwa na kaimu rais Sadiq Sanjrani. Waziri mkuu huyo mwenye umri wa miaka 70 alichaguliwa na muungano wa vyama vya upinzani baada ya wabunge wa chama cha Khan cha PTI kususia zoezi la upigaji kura na kuondoka bungeni, wakishtumu Marekani kuhusika katika kuiondoa serikali ya Khan. Lakini Marekani imetupilia mbali shutuma hizo ikisema hazina ukweli wowote. Hata upinzani wa Pakistan umetupilia mbali shutuma hizo, na dakika chache kabla ya kura hiyo wabunge wa chama cha PTI walijiuzuru kwa pamoja. Na iwapo kujiuzuru kwa wabunge hao kutakubaliwa, kutahitajika uchaguzi mdogo husudu zaidi ya viti 100. Na katika habari nyingine, shirika la Msalaba Mwekundu limesema zaidi ya watu 30 waliuawa katika mashambulizi yaliyotekelezwa Jumapili na Jumatatu na washambuliaji wanaoshukiwa kuwa wanajihadi katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa DRC wa Ituri. Mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu katika wilaya ya Irumu mkoani Ituri, David Beiza, amesema waasi wa ADF walishambulia raia katika vijiji viwili karibu na Komanda, umbali wa kilomita 75 na mji wa Bunia. Kadhalika pia waasi hao walishambulia kijiji cha Mangusu ambapo raia 17 walifariki na kijiji cha Shauri Moyo kulikouliwa watu 9. Ameongezea kuwa washambuliaji walilenga daraja kwenye mto Ituri na kuua watu 4. Kundi linalofuatilia masuala ya usalama DRC, Kivu Security Tracker, liliripoti baadaye kwenye Twitter kwamba watu 18 waliuawa Jumatatu katika kijiji cha Mangusu na kuongeza kuwa ADF wanashtukiwa kutekeleza mauaji hayo. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na habari hiyo ya kimataifa inatupa wasaa wa kwenda mapumziko mafupi, na punde tukirejea ni habari za michezo na dira ya michezo kimataifa. Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na dira ya michezo kimataifa, ambapo kuelekea mechi ya robo fainali kombe la shirikisho la Azam kati ya Azam FC na Polisi Tanzania, wadau wa soka wanaipa nafasi klabu ya Azam kutinga hatua ya nusu fainali.
Azam na Polisi, nadhani Azam wana 90% ya kupita kwenye mchezo huo, kwa sababu performance ya Azam na Polisi inakuwa tofauti. Azam kidogo wako juu, na uhakika kabisa Azam anaweza akawini akafika nusu finali.
Na Simba na Pamba.
Simba na Pamba hapo hamna kitu cha kuuliza. Simba ni wababe, ila watakuja kumsubiri mbabe mwenzake Yanga African ambaye kashapita katika hatua ile.
Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kukutana na Yanga,
Simba anao nafasi ya kukutana na Yanga.
ila nafasi ya kusonga mbele mbele ya Yanga
Nafasi ya kusonga mbele mbele ya Yanga hawezi kupata.
sawa, nashukuru.
Hapo ndo utakuwa ni mwisho wake Simba. Ila Simba na Pamba, Simba anapita bila matatizo.
Azam na Polisi. Kwa upande wa Azam na Polisi, mi nafasi kubwa nampa Azam kutoka kwamba itakuwa ipo uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo atakuwa na nafasi kubwa. Haya ni maneno ya taarabu ambayo yapo kila siku. Watu wanajua sana kuongea kuliko kwenye upande wa vitendo. Kwa sababu kwa hii michezo miwili mitatu iliyopita nimeona performance ya mbeleko tu, lakini kwa kusema kwamba kwa mchezo kiukweli timu yao ya kawaida.
Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kukutana.
Simba ana nafasi ya kupita na nafasi nzuri ya kufanya vizuri.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya itaendelea kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza utawakutanisha vigogo wa soka nchini Ujerumani Bayern Munich dhidi ya Villarreal ya nchini Hispania. Ikumbuke kuwa mchezo wa kwanza Villarreal alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wake wa nyumbani. Hivyo basi leo hatahitaji sare tu ili kusonga mbele hatua inayofuata ya nusu fainali. Mchezo mwingine utawakutanisha mabingwa wa kihistoria Real Madrid dhidi ya mabingwa watetezi Chelsea katika dimba la Santiago Bernabeu, huku Chelsea ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wake wa kwanza katika dimba lake la nyumbani Stamford Bridge mabao 3-1. Chelsea itahitaji ushindi wa goli 3-0 ili iweze kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Ulaya ikiwa kama bingwa mtetezi. Vigogo wa soka nchini Uingereza Manchester United wameanza mazungumzo na mshambuliaji wao wa zamani Robin van Persie kuwa kocha msaidizi wa meneja ajaye wa klabu hiyo Erik ten Hag. Naye meneja wa Tottenham Antonio Conte amevutiwa na kiwango cha kiungo wakati wa Sweden Dejan Kulusevski na kuhitaji kufanya mkataba wake kuwa wa kudumu. Kiungo huyo wa Juventus mwenye umri wa miaka 21 ataigharimu Spurs paundi milioni 29 juu ya euro milioni 10 ambazo tayari wamekwisha lipa kwa mkopo wa miezi 18. Mpaka kufikia hapo nahitimisha Dira ya Michezo. Mimi ni Rajab Musa Ali, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na habari hizo za michezo kimataifa zinatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, ulikuwa nami Teofrida John.